Naitwa Mwazarau Matola, ni mzazi, nina mtoto mmoja hapa kwenye shule ya kimataifa ya Iringa, kwa maana ya Iringa International School. Binti yangu amekuwa hapa shuleni kwa miaka 8 sasa hivi. Ameanza hapa tangu alipoanza preschool mpaka sasa hivi amemaliza darasa la 7 na anatarajia kuanza darasa la 8. Kikubwa nachoweza kusema kuhusu International School ni kusema kwamba ni kuwekeza, tunaweza tukasema. Na swala kubwa ambalo wazazi wengi mara nyingi wamekuwa wakilizungumzia ni kuhusiana na gharama, kwamba International School ni gharama kubwa, siwezi kumpeleka mtoto wangu. Na mimi mara zote nawaambia tusiogope gharama. Kikubwa tunachokitakiwa kukifikiria ni nini unataka kuwekeza kwa mtoto wako, kwa sababu tunafahamu unaweza kuwekeza kwenye mali, lakini unaweza kuwekeza kwenye elimu. Kwa sababu tunaamini kabisa elimu ndio ufunguo wa maisha wa mtoto. Ukimpeleka mtoto international school anakuwa na chances kubwa, anakuwa na mawazo mapana, anaweza akafanya vitu vingi katika maisha yake. Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema ni kwamba usiogope gharama. Gharama ni kweli zipo ukilinganisha na shule nyingine, lakini inawezekana. Mimi ni mfanyakazi wa kawaida kabisa na mume wangu, na siku zote tunakuwa tukisevu, tunasema kiasi hiki tunaweka kwa ajili ya kulipa ada ya mtoto. Na uzuri wa hizi shule unalipa kulingana na uwezo wako. Unaweza kulipa kwa mwezi, unaweza kulipa kila baada ya miezi mitatu, unaweza kulipa kwa term, unaweza kulipa kwa mwaka, kulingana na uwezo wa mzazi mwenyewe. Kwa hiyo ningesema tu msiogope, karibuni, waleteni watoto Iringa International School, kwa sababu tunajua tuko karibu na mikoa mingi, tuko karibu na Dodoma, tuko karibu na Morogoro. Kwa hiyo kama una mtoto wako, tuna boarding school nzuri kabisa. Unaweza kumleta mtoto wako hapa akaweza kusoma katika shule hii ambayo mazingira yake nadhani mmeweza kuyaona ni mazingira mazuri sana. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu karibuni Iringa International School, msiogope kuhusiana na school fees, na nadhani ni moja kati ya shule za kimataifa ambazo gharama zake ni ndogo sana ukilinganisha na shule nyingine. Karibuni sana.